Wakati rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky akizurura huko nchini Marekani, Urusi yenyewe imeendelea kujipakulia minyama katika taifa hilo la Ukraine kwa kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ambayo yamesababisha vifo pamoja na hasara katika mitaa mbalimbali ya pale Ukraine. Kwa kuanza, tunaanzia na Urusi ilirusha kombora ambalo lilishambulia idara ya polisi pale katika eneo la Kryvyi Rih. Kwa mujibu wa taarifa ambalo limetolewa, shambulio la kombora la Urusi limeshambulia idara ya polisi katika wilaya katika mji wa Kryvyi Rih kwenye jimbo la Dnipropetrovsk, na hii ni kwa mujibu wa gavana wa eneo hilo Serhiy Lysak ambaye ametoa taarifa hiyo mnamo leo tarehe 27 Septemba 2024. Takribani watu watatu walijeruhiwa, ambapo huduma ya dharura katika eneo hilo imetoa taarifa hiyo, na wengine zaidi wa kunaswa chini ya kifusi baada ya mashambulizi ya Urusi. Mlipuko uliripotiwa huko katika eneo la Kryvyi Rih mara tu baada ya tahadhari ya uvamizi wa anga kuzimwa katika eneo hilo. Kombora la Urusi liligonga jengo la utawala na kuharibu magari ambayo yalikuwa yamezunguka katika eneo hilo, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na gavana. Shughuli za utafutaji na uokoaji katika eneo la mashambulizi bado zinaendelea. Ifahamike, Kryvyi Rih yenye wakazi wapatao 660,000 ni jiji la pili kwa kuwa na watu wengi zaidi katika mkoa wa Dnipropetrovsk. Ikumbukwe mashambulizi mengi mabaya vikosi vya Urusi yameanza tangu kuanza kwa mapambano, hasa baada ya Ukraini kuingia katika eneo la Kursk. Takribani watu 53 wamejeruhiwa katika shambulio la kombora la Urusi katika eneo hilo mnamo Julai 8. Shambulio hilo pia liliua watu 10 kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitolewa, na hivi sasa tunaona Urusi tena leo wameamsha ambush katika eneo hilo. Lakini kama itoshi, Urusi imefanya mashambulizi mengine katika maeneo tofauti tofauti ya pale nchini Ukraine. Mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine yameua watu watatu, 8 kujeruhiwa na wengine takribani 49 katika siku iliyopita, ambapo vikosi vya Ukraine vinasema viliangusha ndege 24 kati ya 32 aina ya Shahidi zilizorushwa na Urusi usiku kucha, ambapo jeshi la anga liliripoti na ndege nyingine isiyokuwa na rubani ilipotea na nyingine ikaingia kwenye anga ya Romania. Urusi pia ilirusha kombora la Korea Kaskazini la Iskander M/KN-23 na makombora mengine mawili ya Kinzhal kuelekea Ukraine. Ndege zisizo na rubani za Urusi zilishambulia mji wa Izmail kusini mwa Odessa na kuua watu watatu na kujeruhi takribani 11 akiwemo mtoto, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na gavana Oleh Kiper ambaye ni gavana wa eneo hilo. Wanawake wawili ambao mmoja alizaliwa mwaka 1934 mwingine 55 pamoja na mzee wa miaka 73 waliuawa katika eneo hilo. Shambulizi hilo liliharibu nyumba na majengo ya ghorofa pamoja na magari na kusababisha moto mkubwa ambao ulizimwa hapo baadaye, lakini bado kuna watu ambao wanatafutwa chini ya vifusi. Watu wawili waliuawa katika mji wa Toretsk katika mkoa wa Donetsk, Gavana Vadim Filashkin amezungumza. Watu wawili zaidi waliuawa katika makazi ya Chasiv Yar pamoja na Siversk. Jumla ya watu 11 walipata majeraha katika eneo hilo kwa siku iliyopita, ambapo mashambulizi ya Urusi katika mji wa Kharkiv yaliwajeruhi wanawake watatu na wanaume wawili, Gavana Oleh Syniehubov amesema, na wanaume watatu wenye umri wa miaka 77, 74 na 46 walipata majeraha baada ya mashambulizi ya Urusi katika eneo la Kupiansk, ambapo pia mashambulizi yalifika kule eneo la Vuzlov, Volchansk pamoja na Ivashkai katika mkoa wa Kharkiv. Katika mkoa wa Kherson, vikosi vya Urusi vililenga makazi 24 pamoja na kituo cha kikanda cha Kherson. Mmoja aliuawa, 19 walijeruhiwa kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Oleksandr Prokudin ambaye ni gavana katika eneo hilo. Rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky bado hajatoa taarifa yoyote kuhusiana na mashambulizi hayo ambayo yamefanywa na serikali ya Urusi katika maeneo hayo, lakini kikubwa zaidi wameendelea kulaani juu ya mashambulizi haya ambayo yanafanywa na Urusi. Kwingineko, kwenye zile ripoti nyingine ambazo tuko nazo, ninafahamu watu wengi mnafahamu kwamba rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky yupo katika taifa la Marekani ambapo alitarajiwa kuondoka siku ya jana tarehe 26, lakini Bwana Volodymyr Zelensky aliongezewa siku moja ambapo atakaa hadi leo tarehe 27. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa, Bwana Volodymyr Zelensky tayari amewasilisha ile victory plan kwa taifa la Marekani, lakini kwa bahati mbaya rais wa Marekani pamoja na viongozi wengine wa Marekani wamesema mpango huo ambao amewasilisha Bwana Volodymyr Zelensky ni mpango ambao hauoneshi matumaini. Kwa hiyo walilazimika kupostpone na kumwambia kwamba anahitajika kuwasilisha mpango mwingine mpya ambao unaweza ukawa unaonesha mwelekeo wa kile ambacho wanakihitaji, licha ya kwamba na huo mpango wenyewe waliupokea chini ya Rais Joe Biden. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na idara ya ujasusi ya Marekani, kwa sababu sehemu ya kifurushi cha Ukraine ambacho aliwasilisha au sehemu ya mpango wa ushindi wa Ukraine ambao aliwasilisha kwa rais wa Marekani Joe Biden ulikuwa unaelezea Ukraine kuruhusiwa kutumia silaha za masafa marefu kushambulia maeneo ya katikati ya Urusi. Sasa idara ya ujasusi ya Marekani imetoa wito wa kutoruhusu silaha zozote ambazo zimetolewa na Marekani kutotumika na jeshi la Ukraine katika mpango wa kuwashambulia maeneo yaliyopo ndani ya Urusi. Ujasusi huo wa Marekani umebainisha kwamba kuna uwezekano mkubwa wa jeshi la Urusi kujibu mapigo kwa kutumia mashambulizi ya moja kwa moja kwenye kambi mbalimbali za kijeshi za Marekani, hali ambayo inaweza ikawa inahatarisha usalama wa taifa hilo la Marekani. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba huko wameshindwa kukubaliana kama ambavyo walikuwa wanadhani watakubaliana, na hii ni baada ya Urusi yenyewe kuamini kwamba au kutoa tamko ambalo lilitolewa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin akisema kwamba kitendo cha watu wa magharibi kuruhusu Ukraine kutumia silaha za masafa marefu moja kwa moja katika ardhi ya pale Urusi litakuwa ni tangazo jingine baya zaidi. Ifahamike katika ziara hii ya Bwana Volodymyr Zelensky alikutana na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, ambapo aliwasilisha mpango wake wa ushindi. Kwenye sehemu ya mazungumzo ambayo alizungumza Bwana Volodymyr Zelensky, amesema ilikuwa ni sehemu nzuri sana ya uwasilishaji wa mpango wangu wa ushindi ambao umeeleweka na watu wa Marekani, lakini wamesema wataufanyia kazi kwa kiwango cha juu ili kuhakikisha ushirikiano kati ya Marekani na Ukraine unaendelea. Anasema ni lazima tumalize vita hivi, ni lazima tushinde, ni sehemu ya kauli ambayo imezungumza. Ni lazima tujilinde, ni lazima tuwalinde watu wetu, ni lazima tulinde familia zetu, lakini lazima tuwalinde watoto wa Ukraine dhidi ya mashambulizi au dhidi ya shetani Vladimir Putin. Na hili ni moja kati ya jambo ambalo alilizungumza Bwana Volodymyr Zelensky. Lakini pia nimeona Bwana Volodymyr Zelensky aliandika bandiko moja akasema, katika mkutano wangu na rais wa Marekani niliweza kuwasilisha mpango wangu wa ushindi ambao unaitwa Victory Plan, na tumeujadili kwa mapana kuhusiana na mpango huo, namna ambavyo tunaweza tukashirikiana. Tumetoa kila mtu, kila taifa limetoa maoni, lakini wamezungumzia juu ya njia ambazo zinaweza zikatumika katika kupata huo ushindi. Lakini mwisho akasema tumeziagiza timu zetu kuhakikisha kwamba zinafuatilia ni mapungufu gani ambayo yalikuwemo ili tuone namna ya kusonga kwenye hatua ambayo inafuata. Na akasema kimsingi tunaendelea kuishukuru sana Marekani kwa kutuelewa, lakini pia kwa kutupa nafasi ya kuwasilisha mpango huo ambao kimsingi ni mpango ambao umeshindwa kuwa na matarajio ambayo rais wa Ukraine aliyekuwa anayatarajia. Maana moja kati ya matarajio ambayo alikuwa anayatarajia Bwana Volodymyr Zelensky, alikuwa anadhani pengine huenda anaweza akapata ruhusa ya kutumia hizo silaha kwenda katika taifa la kufanya mashambulizi katika taifa la Urusi. Lakini pia kwenye yale mengine ambayo yamezungumzwa katika huo mpango wa Ukraine au mpango wa ushindi wa Bwana Volodymyr Zelensky, aliweza kuongelea akasema, kwanza nimekuwa na furaha kubwa sana ya kukutana na Rais Joe Biden, lakini nimefurahi kukutana na bunge la Marekani pamoja na vyama vyake vyote viwili, Republican na Democrat, pamoja na watu wote wa Marekani. Lakini pia nimefurahishwa na tangazo lao la usaidizi mkubwa wa ulinzi wa Marekani ambao wamesema wanatoa takribani dola bilioni 7.9, lakini pia wataongeza vikwazo dhidi ya Urusi. Kwa niaba ya watu wa Ukraine na wapiganaji wetu jasiri kwenye mstari wa mbele, na mshukuru mshirika wetu wa karibu Marekani kwa kutafuta njia ya kutenga msaada uliobaki kwa ajili ya usalama kwa taifa la Ukraine na kuhakikisha kwamba mamlaka ya rais haimaliziki ifikapo mwishoni mwa mwaka huu kabla fedha hizo hazijaidhinishwa. Tutatumia usaidizi huu kwa njia bora na ya uwazi ili kufikia lengo letu kuu la pamoja, ushindi kwa Ukraine, amani na haki ya kudumu pamoja na usalama kupitia ile Atlantic. Anasema nimekuwa na furaha zaidi na nimetoa kwa Marekani kutoa vitu ambavyo ni muhimu zaidi katika kulinda watu wetu wa Ukraine. Wametoa betri za ziada kwa maana ya Patriot, lakini pia wametusaidia ulinzi wa anga Ndege zisizokuwa na rubani, makombora ya masafa marefu na silaha za angani hadi ardhini, pamoja na fedha taslimu za kuimarisha msingi wa viwanda vya ulinzi vya Ukraine. Nashukuru pia uamuzi wa kupanua programu za kuwafunza marubani wetu zaidi kuendesha ndege za F-16 pamoja na hatua kali za vikwazo zilizowekwa ili kupunguza zaidi uwezo wa Urusi kufadhili uchokozi wake dhidi ya Ukraine. Ukraine na Marekani zimesalia kuwa washirika karibu waliojitolea kutetea uhuru, maisha ya binadamu pamoja na usalama wa pamoja katika bara la Ulaya na maeneo mengine duniani. Daima tunathamini uungaji mkono mkubwa wa vyama viwili nchini Marekani na miongoni mwa Wamarekani kwa sababu ya haki ya Ukraine ya kushinda uvamizi wa Urusi. Hii ni sehemu ya yale mazungumzo ambayo yamezungumzwa kati ya Joe Biden pamoja na Rais Volodymyr Zelensky, ambapo leo tarehe 27 kwa saa za Tanzania itakuwa ni majira ya saa 9 ambapo tunatarajia Wamarekani watakuwa wanaamka, na baada hapo tutapata ratiba kamili, kwa sababu rais wa Marekani aliyekuwepo wakati huo Bwana Donald Trump anatarajiwa kukutana katika mkutano na Bwana Volodymyr Zelensky kwenye ile Trump Tower, ambapo pamoja na mambo mengine tunasubiri tuone Bwana Donald Trump ataibuka na misimamo gani, manake tayari yeye alishaonesha kwamba yuko tayari kumaliza huu mgogoro katika kipindi kifupi zaidi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.